Hapa Arusha kwa kazi maalum, na ndio maana tukasema leo tutumie vyombo vya habari ambavyo viko hapa Arusha. Sasa kusudio langu leo, ndugu zangu waandishi wa habari, ni naomba tusaidiane kupeleka taarifa kwa umma kuhusu maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa. Na leo ni tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 2024, na wote kama mnavyojua tuko hapa Arusha kwa kazi nyingine maalum ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo tutafanya na taarifa hii rasmi kuhusu eneo hilo la lishe. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba Tanzania, nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kufanya maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa kila mwaka, na siku hiyo huadhimishwa tarehe 30 Oktoba, na lengo kuu ni kuongeza uelewa kwa jamii yetu kuhusu manufaa ya lishe bora na hatua madhubuti ambazo zinapaswa kuchukuliwa na wananchi ili kuleta mabadiliko chanya kuhusu lishe na hasa katika ngazi ya jamii ili kupunguza tatizo la utapiamlo hapa nchini. Na mnajua kuna utapiamlo ule wa juu na wa chini. Tunaposema wa chini ni ule ukondefu, lakini ule wa juu ni ule sasa wa vitambi, vilibatumbo na miili ambayo iko tofauti na mtizamo mzima wa afya na lishe nchini. Kwa hiyo basi tunataka kuwa na jamii yenye afya bora, na tukiwa na jamii yenye afya bora itakuwa ni jamii yenye kuchangia maendeleo na itakuwa ni jamii yenye kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia kwenu ninaomba kuwahabarisha wananchi wote kwamba maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa yalianza kuadhimishwa tangu mwaka 2020 yakiwa na kauli mbiu isemayo lishe bora ni kinga dhidi ya magonjwa, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema maneno yafuatayo: mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu yetu ya mwaka huu, na kwa kweli kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa afya bora ni nguzo muhimu sana, ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaendelea kuwa na afya itakayoweza kumsaidia katika kuchangia maendeleo yake binafsi, lakini na maendeleo na ustawi wa taifa kwa ujumla. Lakini vile vile niwakumbushe wataalamu wetu wa afya na lishe katika ngazi zote, kwenye serikali za mitaa, serikali kuu na mahali popote, kuhakikisha kuwa kila mmoja anajitahidi kutekeleza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mmoja mahali alipo aweze kutoa elimu ikiwemo uhamasishaji jamii kuhusu ulaji unaofaa, matumizi ya vyakula vilivyoongezwa virutubishi kupitia majukwaa mbalimbali kama vile mahala pa kazi, shuleni, vikao vya kata, vijiji, siku ya afya ya lishe ya kijiji ama mtaa, vyombo vya habari, na nyie leo waandishi wa habari tuko hapa pamoja, kama vile runinga, redio, mitandao ya kijamii, nyumba za ibada pia zinaweza zikatumika kama eneo mojawapo muhimu la kutoa taarifa kuhusu kwa kweli namna njema ya matumizi ya chakula na ulaji ambao una chakula chenye afya bora. Na hivyo basi kuendelea kufanya kazi hii kwa pamoja. Swala la lishe na afya ni swala la jamii na sio swala la serikali peke yake. Kwa pamoja tukiweza kutoa elimu, tuna uwezo wa kuokoa vizazi na vizazi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini eneo jingine ambalo ningependa kutoa msisitizo na maelekezo kwa kila wahusika wa sekta ya afya kwenye ngazi zote ni pamoja na kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa afua za lishe katika ngazi zote ili kuhakikisha afua hizi muhimu Zinatekelezwa ipasavyo na kwa ufanisi kwa kuzingatia sera, miongozo, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini vile vile ninapenda pia kuchukua nafasi hii kuwaagiza watendaji wote kwenye sekta zinazohusianika na swala zima la lishe katika maeneo yote nchini kuzingatia kwamba halmashauri zetu zote nchini zinahakikisha kuwa fedha za kutekeleza afua zote za lishe ikiwemo uongezaji wa virutubishi kwenye vyakula, uhamasishaji na elimu ya lishe kwa jamii na tathmini ya hali ya lishe inafanyika ili kubaini matatizo ya utapiamlo na kuchukua hatua za makusudi ili kuweza kurekebisha hali hiyo kila wakati na kuweza kuokoa wananchi wa Tanzania na hasa watoto, lakini vile vile vijana na watu wazima. Ndugu zangu wananchi, nihitimishe kwa kusema kwamba ulaji wa vyakula mchanganyiko ni msingi wa afya bora. Hivyo basi tuzingatie tunachokula.